Yes, ebana, ule mchezo uliokuwa unasubiriwa kwa hamu wa ngao ya hisani mwaka huu 2021 hatimaye umemalizika kwa Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Alikuwa ni Fiston Mayele mnamo dakika ya 11 akipeleka msiba kunako mitaa ya Msimbazi mara baada ya kufunga bao. Baada ya mchezo kumalizika, kila mmoja amekuwa na maoni yake juu ya mchezo huo, juu ya dakika 90 hizo ambazo mara kadhaa huwa zinasimamisha nchi kutokana na umuhimu na jinsi ambavyo watu wanaweza kufuatilia. Mchambuzi kutokea Azam TV Ali Kamwe, yeye amekuja na baadhi ya vitu ambavyo anahisi vimetokea katika mchezo huo, lakini amesisitiza kwamba kukosekana kwa Chama Clatous katika mchezo wa leo kumekuwa ni pengo kubwa kwa upande wa Simba Sports Club. Hayo ameyasema wapi? Kwenye mambo yake 10 ambayo ameyatoa siku ya leo ameyazungumza hivyo. Kwenye pointi yake ya 4 kwenye mambo 10 ambayo ameyazungumza, alisema system ya 4231 ilibebwa na ubongo wa Chama. Bwalya ni mzuri, lakini sio kila anayejua kupiga pasi anaweza kuwa mtu mzuri kama namba 10. Inahitaji brain ya kuichezesha timu. Hatua nyingi za Bwalya zilikuwa karibu na Kanut na sio Mugalu. Hii iliwapa kazi nyepesi Aucho na Bangala kupanga mambo yao. Kwa hiyo unaweza kuona hapo amemzungumzia Clatous Chama na kukosekana kwake jinsi gani ambavyo kumeiathiri klabu ya soka ya Simba. Lakini mwisho akamuelezea pia Sadio Kanouté na kusema kwamba anajua mpira, pasi nzuri sahihi kutoka mguuni mwake, lakini huwezi kushinda kirahisi mechi ya mpira wa miguu kwa kutegemea individual quality pekee. System ya Simba kipindi cha pili ya 4132 angalau imempa Gomez somo la kufanyia kazi katika uwanja wa mazoezi. Lakini mwisho akasema Mugalu alishinda vita dhidi ya mabeki wakati akashindwa kushinda vita ya kuweka mpira kambani. Nilipenda jinsi Shabalala na Juma walivyochagua kuheshimiana. NB mwisho kabisa akasema waliuza Chama wakanunua mabasi. Hii ndiyo mambo 10 ambayo ameyazungumza Ali Kamwe, mchambuzi kutokea Azam TV, na kwenye mambo yake kama jinsi ambavyo nimeweza kukunotify tangu mapema, amezungumzia zaidi kukosekana kwa Chama Clatous, na hii ni kitu ambacho pia kinazungumzwa kwenye social media. Lakini pengine mimi nikukumbushe kitu kimoja. Wakati dabi ya mwisho ambayo imepigwa jijini Dar es Salaam, au ukiacha ile ya Kigoma ambayo Yanga tena alishinda bao 1-0, kabla ya dabi hii kilichotokea kwenye mchezo ule ambao Yanga alishinda bao 1-0 na hichi kilichotokea leo kwangu mimi hakina tofauti, kwa sababu Simba aliconcede bao la mapema na pia leo ameconcede bao la mapema, kitu ambacho nimekiona Didi Gomes da Rosa hajafanyia kazi makosa ya kimfumo ambayo yalitokea kwenye dabi ile ya mwisho ambayo ilichezwa jijini Dar es Salaam kabla ya dabi hii ya leo. Kwa hiyo ukiachana na ile dabi ya Kigoma ambayo na yenyewe ilikuwa na setup yake, ilikuwa na maandalizi yake, kwa sababu maandalizi ya dabi ya Kigoma yalikuwa kivyake na uwanja wake, kwa sababu tunajua ule uwanja ulikuwa na changamoto kidogo. Lakini dabi ya Dar es Salaam nazozungumzia ya mwisho na hii, kulikuwa hamna mabadiliko kwa upande wa mbinu za Didi Gomes da Rosa, kwa sababu ukiangalia kimfumo Chama Clatous alikuwepo kwenye dabi ile ambayo
Simba ilipoteza bao 1-0, lakini pia Luis Jose Miquissone naye alikuwepo, na mwisho wa siku ilifika dakika ambazo Chama alitolewa na akaingia mchezaji mwingine. Kwa unaweza kuona jinsi gani ambavyo kimfumo mwalimu Didi Gomes da Rosa hakujipanga vyema katika kuwakabili Dar es Salaam Young Africans, na ukitizama jinsi gani ambavyo setup yake kuanzia kikosi cha kwanza ile first 11, lakini pia kipindi cha kwanza approach yake na kipindi cha pili zilikuwa tofauti, lakini hazikutibu ama hazikujibu maswali ambayo Dar es Salaam Young Africans walikuja nayo. Kwa hiyo ukiangalia sio nyakati za kumtupia lawama mwalimu Didi Gomes da Rosa, bali inabidi kwenye homework zake akumbuke kwamba ana hizi mechi mbili ambazo amefungwa na Dar es Salaam Young Africans, na approach yake kwenye mechi ya ligi ambayo itakuja itabidi aje na maswali kwenye mechi hizi mbili ambazo ameweza kufungwa zote straight. Mimi nimeona amefungwa kwa aina moja ya mchezo, japo leo Simba kipindi cha pili walijaribu, lakini nafasi ambazo walikuwa wanazitengeneza sio aina ya mpira ambao Simba wamekuwa wakiucheza. Simba haijazoea kucheza mipira ya juu, zile long balls ambazo Sergi Pasco Wawa alikuwa anazipiga leo, wakisubiria zile second balls na kujaribu kutengeneza nafasi kwa aina hiyo. Sio Simba ambayo imekuwa ni bingwa mara 4 mfululizo kunako ligi kuu soka Tanzania bara, lakini otherwise uwepo wa nyota hawa wengine wapya bado inatoa alarm kwa mashabiki wa Simba kwamba kuna muda ambao unahitajika nyota hao waweze kupatiwa. So far uwepo wa nyota wapya wengi Kunaleta notification kwamba inabidi kikosi kivumiliwe, kitengenezewe chemistry na baadaye matokeo mazuri yanaweza kuja. Hatusemi kwamba nyota hao walikuwa na performance mbaya mbele ya Yanga ama hawakuwa wanacheza vizuri mbele ya Yanga, lakini performance yao ilikuwa average, hawakuweza kuleta kitu cha tofauti ambacho kingeweza kuipatia Simba matokeo. Ndio maana watu leo utaona wengi wanamlaumu Chris Kope Mugalu kutokana na nafasi ambazo aliweza kuzipata lakini akashindwa kuziconvert kuwa nafasi. Lakini pia wengi wakajiuliza kwa nini mwalimu alimvumilia mpaka dakika 90 zinamalizika na akashindwa kumtoa. Lakini watu hao hao wanasahau kwamba Chris Kope Mugalu aina yake ya uchezaji ndio ambayo imekuwa ikimpa favor mbele ya washambuliaji wengine, na ndio maana amekuwa akianza mara kwa mara. Na ukitizama Chris Kope Mugalu amekuwa akikosa mabao sana, hata kwenye mechi za Champions League huwa nilikuwa nazungumza hapa kwamba Chris amekuwa akikosa sana, lakini uwezo wake kimfumo, namna ya kuhimili mabeki, anavyofit kwenye mfumo, mikimbio yake ndio vitu ambavyo vinampa nafasi mwalimu Didi Gomes da Rosa na kuweza kumwanzisha. Lakini vitu vingine anatakiwa kuimprove na kuvifanyia kazi, ikiwemo kumalizia nafasi ambazo zinatengenezwa, lakini pia kuhakikisha kwamba anapunguza makosa binafsi katika eneo la 18 yard anapokuwa kwa ajili ya kuipatia Simba matokeo. Hivi ndivyo jinsi ambavyo nimeweza kuona dakika 90 kwa upande wa klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, wao nafikiri itakuwa ni sherehe na shangwe, japo inatakiwa pia iwape nafasi na morali ya kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, na hii ni boost kubwa kwa sababu wameshatoka kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na pengine wanachama walikuwa wamesononeka, mashabiki walikuwa wamesononeka, lakini kuwapatia kikombe hichi ama hii ngao ya hisani ambao wameishinda mbele ya Simba, basi itakuwa ni kitu ambacho kitaboost morali yao. Lakini pia benchi la ufundi na zile tetesi pengine Nasreddine Nabi angefukuzwa na vitu vingine, nafikiri hivi sasa zitakuwa zimekoma, na sasa focus yao itakwenda kwenye kuanza msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ni perfect boost na ni kitu ambacho kinaweza kuwapa nguvu sana kuelekea mwanzo mwa msimu. Lakini pia wasisahau kwamba wanatakiwa waendelee kutengeneza timu na kuboost morali za wachezaji, kwa sababu kuna changamoto pia zimeonekana licha ya kupata ushindi mbele ya Simba, lakini pia kuna changamoto hata Ali Kamwe amezizungumza kwamba bado partnership ya Job na Mwamnyeto bado haijafanya kazi vizuri, lakini pia hiyo ni kutokana na pressure ya mechi yenyewe, dabi ya Kariakoo ikiwa ni changamoto kwa upande wao. Kwa hiyo bado kuna mambo madogo madogo ambayo wakirejea kwenye viwanja vya mazoezi wanatakiwa kufanya. Hebu nipe comment yako, wewe unazungumziaje dabi ya leo Simba na Yanga?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.